Watu wa bonde mlikuwa mnatimiza wajibu wenu wa kazi, lakini kwa utaratibu ambao sio. Hakuna mtu mwenye mamlaka ya kujichukulia maamuzi. Kama mtu amefanya kosa, mmegundua ni kosa, mkamate mpeleke kwenye vyombo vya sheria. Hakuna mamlaka ya kumpiga mtu. Niwapeni pole sana Watanzania mliopigwa, niwahakikishie hilo halitajirudia tena. Na kama ikitokea mtu yoyote kapigwa, huyo mtu alompiga na yeye tutamfungulia mashtaka, atachukuliwa na hatua za kisheria. Mna wajibu wa kuelimisha wananchi ambao wanaokaa kwenye maeneo ya vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji mnatakiwa mviwekee uzio. Haya ni maelekezo. Siwezi kuambia bonde waombe radhi, ni serikali na mimi ndio kiongozi wa serikali. Nataka radhi kwa niaba yao, na nasema kabisa kwamba hawapaswi kurudia. Na mkurugenzi hapa amenisikia, tunakwenda wote kwenye eneo la tukio ili kusudi tuzijue mita 60 zinafika wapi, kwa sababu malalamiko nimepata kwamba zimewekwa beacon kwenye mita 200, kwenye mita 300, na watu wengine wanasema walikuwa wanalima ndani ya mita 100, wameambiwa wako within mita 60, ili kusudi tuondoe hii sintofahamu. Lakini la msingi, bonde inclusiveness ni muhimu sana katika utekelezaji wa shughuli zetu. Good governance ni pamoja na ushirikishwaji. Wananchi hao washirikisheni, na serikali haipo kwa sababu ya kutaka kumkomoa mwananchi, hapana. Jitihada zote zinafanywa na Mheshimiwa Rais wetu, anafanya jitihada kubwa sana, ni kwa sababu ya wananchi hawa. Visima vya maji vinachimbwa, hivyo vyanzo vya maji vyenyewe fedha zinatoka kwa sababu ya wananchi hawa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba wananchi wetu wa mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, tunawekea mazingira mazuri waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi na maisha yao yawe bora. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo yangu mimi kama mkuu wa mkoa. Mkurugenzi wa bonde, fanya kosa wanasema sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Asanteni sana.
Nichukue hata nafasi hii kwamba hili eneo linalozungumzwa kwa lionekane ile, ningeomba sasa kwa sura hii iliyopo pakapimwe pale ili mhusika wa pale, nadhani ndio kero kuu iliyosababisha sisi tuwepo hapa, ndio yule mtu anayelima kule mbele.
Lionekane, lifahamike. Aha.
Tulishajaribu kumwasa kwamba bwana, tulishapima, tulishatuweka beacon na nini, kwa sababu sabini yetu ilikuwa imeishia pale nani dola tulipokuwa tunaweka naye, nadhani ataniunga mkono, tuliweka pale. Sasa yule bwana kila tunapomuelimisha yeye anasogea mbele, yaani tunapoelimisha anasogea mbele.
Sasa wewe ndio mnatakiwa muongee na mamlaka, aondoke abebwe yeye.
Sasa tumekuwa tukizungumza sisi hatuna power, hatuna nguvu.
Unaona shida, mngekuwa mnaongea na wananchi hayo,
Ni nani huyo? Ni nani anayesogea mbele?
Elia John Kapesa.
unaona
Eh?
Tangia wakuu wetu wa mikoa wanakuja, kwa kweli sijaiona maongezi kama yako wewe.
wa mikoa. Nakushukuru sana.
Na nakushukuru kwanza sisi wenyewe, ndio maana tulikuwa na huyu tukasema kukwenda kula tuwezi kwenda bila huyu.
Huyu sawa sawa.
Yani ofisi ile ni kubwa, ni kubwa.
Ile ofisi yenu ile hata wala sio yangu, ile ya kwenu nyinyi.
Sasa kwa kweli ulivyotupokea mheshimiwa, tunakushukuru sana mheshimiwa.
Asante, nashukuru sana.
Tunakushukuru mheshimiwa, umetupokea kwa moyo wote.
Asante.
Hata.
Kumbe ingetolewa elimu, kuna shida ambayo ingetokea kama hivi.
Kabisa. Wapampu warudisheni pampu zao.
Pampu wamerudishiwa.
Ombi la pili mheshimiwa, ni kwamba ni kweli.
Mmerudishiwa. Kwa hiyo siku ya Ijumaa
Tutakuja muda wa saa 4 tutakuwa hapa.
saa 4 asubuhi mnakutana wapi?
Tutakutana hapa kwenye eneo la tukio.
Mje mkutane hapa hapa. Sawa.
Wapi?
Pale hapo.